Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma pia naye ameingia kwenye headline mara baada ya kugoma kujisalimisha kituo cha polisi. Ni mara chache sana kuona katika nchi za Kiafrika rais akishtakiwa mara baada ya kuondoka ama kung'olewa madarakani. Sasa Jacob Zuma hivi karibuni aligoma kujisalimisha katika jeshi la polisi ambao alihukumiwa kifungo jela kwa ubadhirifu, akidai kwamba sheria haiku ama mahakama haikuangalia sheria, lakini ikizingatia afya yake, umri wake pamoja na janga la corona. Sasa leo Jacob Zuma ameamua kujisalimisha mwenyewe kwa polisi. Taarifa kupitia ukurasa wa BBC, wao wameandika kwamba na nukuu, polisi nchini Afrika Kusini wamethibitisha kwamba aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jacob Zuma ametiwa nguvuni baada ya kujisalimisha mwenyewe akiwa imepita wiki moja toka alipokutwa na hatia ya kuidharau mahakama kufuatia kesi yake ya ufisadi na kuhukumiwa kifungo cha miezi 15 gerezani. Usiku wa kuamkia leo umekuwa ni wa kwanza gerezani kwa Jacob Zuma mara baada ya kujisalimisha mwenyewe kwa mamlaka husika. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, rais huyo mstaafu ameamua kutii agizo la kufungwa kwake baada ya kufikia makubaliano ya kujisalimisha kwake na ujumbe wa polisi uliofika nyumbani kwake mapema jana. Rais mstaafu wa Afrika Kusini Jacob Zuma akisindikizwa na walinzi wake alienda katika gereza lililo karibu na nyumbani kwake katika jimbo la KwaZulu Natal. Baadhi ya wafuasi wake waliokuwa wamekusanyika nje ya nyumba ya Jacob Zuma walieleza kutofurahishwa na kiongozi wao huyo kuhukumiwa kifungo gerezani. Awali polisi walitoa onyo la kutaka kumkamata rais huyo mstaafu mwenye umri wa miaka 79 iwapo hatajisalimisha mwenyewe ifikapo usiku wa jana. Jacob Zuma amehukumiwa kifungo cha miezi 15 gerezani wiki iliyopita baada ya kushindwa kufika mahakamani kusikiliza kesi ya rushwa iliyokuwa ikimkabili. Hukumu dhidi ya Zuma, ambayo ni ya kwanza dhidi ya rais wa nchi, ilizua mtafaruku mkubwa sana wa kisheria nchini Afrika Kusini, huku muda wa mwisho ukiwekwa na kujisalimisha usiku wa jana wa kukamatwa kwake. Muda huo ulikuwa baada ya Rais Zuma kukataa kujisalimisha mwenyewe siku ya Jumapili. Jacob Zuma alishtakiwa kwa tuhuma za ufisadi katika kipindi chake cha miaka 6 ya uongozi wake madarakani, tuhuma ambazo mwenyewe alizikana na kusema ni mhanga wa kisiasa, mwisho wa kunukuu. Sasa hii habari bwana ndiyo inayokuja kudhihirisha kwamba kumbe tayari rais wa Afrika Kusini, rais mstaafu Jacob Zuma amekubali kujisalimisha na tayari ameshaingia gerezani kwa muda wa miaka ambako amehukumiwa kwa muda wa miezi 15. Nikukumbushe tu kwamba Rais Zuma hatakuwa rais wa kwanza kwa Afrika Kusini kukaa gerezani. Kumbukwe muasisi wa taifa hilo, rais wa kwanza wa nchi hiyo Nelson Mandela pia aliwahi kuhukumiwa miaka mingi gerezani, lakini utofauti wake yeye na Jacob Zuma, Mandela alihukumiwa kabla ya kuwa rais. Yeye huyu Jacob Zuma amehukumiwa baada ya kuwa rais. Lakini pia ni nchi chache sana za Kiafrika ambazo zina uhuru wa kumshtaki kiongozi wake pindi anapotoka madarakani. Nini maoni yako juu ya maamuzi ya mahakama ya nchini Afrika Kusini kuhusu kumtia ndani aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jacob Zuma? Acha komenti yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia una maoni gani juu ya mataifa yetu haya ya Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, juu ya usawa wa haki na viongozi wanaofanya uhalifu ama ubadhilifu wakiwa madarakani? Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Acha comment yako hapo na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Kumbuka Hatua TV, with you everywhere.